Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asanteni sana maaskofu wetu, tumeshukuru sana kupata nafasi kushiriki katika ibada na baadaye kuongoza mchango wa kusaidia makanisa 21. Wale watu tumefika na hao tumeshukuru sana. Na tukiwa hapa tunafurahi kwa sababu hapa ni nyumbani kwa mkubwa wangu na kiongozi wetu Rais William Ruto. Na aliponiambia akaniagiza nikuja nimwakilishe katika hafla hii, nilifurahi sana kwa sababu yeye anafurahi sana akiwa katika area hii. Na siku tunakaa na yeye pale, saa ingine kazi inakuwa mingi, inakuwa ngumu, kelele nazidi, naonanga anakuja hapa siku mbili, akirudi ametulia, anafurahi. Na kwa hivyo tukiwa hapa tunajisikia tuko nyumbani. Kwanza nimeleta salamu na heri njema kutoka kiongozi wetu wa taifa President William Samoei Ruto. Mmepokea? Rais amesafiri jana kuelekea nchi ya Uchina kutafutia sisi mema, kuenda kuongea na Wachina na wengine, tutafute vile tutasaidiana na hawa katika harakati za maendeleo, sana sana kwa zile miradi ambayo imekwama kwa sababu ya upungufu wa pesa. Kwa hivyo tukiondoka jana, akaniambia nikifika hapa nimsalimie na nimwambie muendelee kumuombea. Mnamuombea? Tungetaka rais akiwa katika hiyo ziara muweke kwa maombi ndio aweze kufaulu, na akirudi nyumbani mwisho wa wiki akuje na matunda ambaye atakapata katika nchi ya ugeni. Sisi na rais na viongozi wetu ni watu ya kanisa. Sisi tulipata uongozi, tukapata nafasi ya kuongoza Kenya kupitia maombi ya Wakristo na kushikiliwa na wachungaji. Sana sana hapa Narok. Siasa ilipokuwa ngumu hapa, wale ambaye walisimama na sisi ni makanisa, na sana sana haya ya kiroho. Walishikilia rais na sisi kwa maombi na baadaye mkatupigia kura. Kwa hivyo nichukue nafasi hii nikiwa hapa Kilgoris katika kaunti ya Narok, kwa niaba ya rais wetu William Ruto na mimi na timu yetu yote ya Kenya Kwanza, nipate nafasi ya kipekee nikinyenyekea kusema watu ya Kilgoris, kwa maombi yenu na kura zenu, asanteni sana. Rais na sisi ni watu ya shukurani. Na Biblia inatuambia kwa wale 10 waliponywa na Yesu, mmoja wao alirudi kusema asante. Sisi ndio huyo mmoja. Na kwa hivyo tukiwa hapa kwa kasi ya kanisa ni kama vile kutia samaki ndani ya maji. Hiyo ndio kazi yetu. Tulikuwa tunakashifiwa hapo mbeleni ati tuko kanisani kila Jumapili. Wale walikuwa wanatukashifu walijua ni kwa nini tulikuwa kanisani. Tulipata baraka kwa kanisa. Na hata hao pale mbele wakiokoka, tuwanakaribisha hao kanisani wakuje tujenge nyumba la Bwana. Najua kuna wakati ilifika walikuwa wamepeleka mjadala bunge ati kupiga marufuku matoleo kanisani na fungu la 10 na harambee ndani ya kanisa. Lakini wabunge pale walikataa kwa sababu lazima tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunafurahi tukija, na nimpongeze gavana wetu wa zamani Bwana Tunai na gavana wetu huyu Patrick Ole Ntutu na viongozi wetu wote, Balozi Sunkuli kwa hii kazi, na tupongeze kanisa. Tutajaribu kufanya kwa sababu ninaenda mpaka huko Nyandarua, tuko na kongamano ya Wakorino karibu 10,000. Tunaenda pia kuwachangia. Na ndio naona huyu Mkorino akisema ati amekuja kuona Wamasai. Si ukweli. Amekuja kuhakikisha nisichelewe hapa ndio nisichelewe pale. Ndio amenifuata, ametumwa na Wakorino ambao kaa karibu na yeye, ukiona masaa naenda umsukume asichelewe. Lakini pia Balozi wetu Sunkuli, najua tulikuwa na wewe kwa serikali ya Moi, ukiwa waziri, mimi nikiwa pale katika ofisi ya rais, na wewe ukiwa mkubwa wetu pale. Tukarudi tukakuwa na wewe kwa Rais Uhuru Kenyatta. Sasa mimi niko pale na Rais William Ruto. Wewe balozi, wewe ni mtu ya serikali tangu zamani. Damu yako ni serikali. Hata ukikatwa ni serikali. Ni vile tu ulidhani wale watapata. Huyu Sunkuli hakuwa na makosa, alikuwa amesikiza propaganda ile ya system, deep state, akaona kama ile mzee anaweza pita. Na kwa sababu yeye ni mtu ya serikali akafuata laini gani? Lakini sasa sile serikali ilipatikana na wewe ni mtu ya serikali. Njoo, njoo ukae kwa serikali. Na wacha nikueleze balozi, kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Rais William Ruto ni mkaaji wa hapa Kilgoris. Si ndiye rais ya Jamhuri ya Kenya? Si ni hapa Kilgoris? Sasa wewe ni mjumbe wa rais. Kaa karibu na rais. Najua pale kwa boma ya rais iko mambo mingi. Ukikaa kaa hapo unaweza kuona kitu imeanguka, unachukua unaletea watu ya Kilgoris. Si iko namna hiyo? Hii mambo mingi unasema hapa Julius. Hii ni maneno haitakiwi hata kufika hapa. Ungekuwa umemaliza kitambo. Kwa sababu rais ndio mwenye kisu ya Kenya. Yeye ni mkaaji wa hapa, ako na boma yake hapa, ako na ng'ombe zake, ako na shamba. Wewe ni mjumbe wa rais. Kwa hapo karibu na rais. Akifika umemngojea pale. Umepanga wazee nini nini nini. Sasa wewe ndio mwenye unachukua kazi ya controller mpaka rais aondoke. Wewe hapana, wewe utakuja siku nyingine, wewe ingia, wewe ingia. Simamia hapo. Si mungetaka Sunkuli afanye namna hiyo? Alafu mambo yenu itanyoroka. Na ukweli ni kwamba, acha tuseme ukweli. Unajua mimi napenda Wamasai sana. Mimi mwenyewe naitwa Olekasi, mimi ni Masai, nitoka pale Kajiado. Baba yangu akaenda kutafuta mashamba huko Kikuyuni. Sasa Wamasai ni kama mimi, ni watu ya kusema ukweli. Huyu William Ruto alikuwa na matatizo mengi sana. Alikuwa anapigwa na kila mtu. Pigwa na system, pigwa na deep state, ingine ilikuwa inaitwa machinery, na hiyo yote na pesa na nini, akapita akakuwa rais. Sasa yeye ni rais wa Kenya saa hii. Hakuna mtu anaweza mpiga, hata akijaribu hawezi. Sasa hii 2027 si mteremko. Sasa wewe Sunkuli, wewe jipange hapo. Wewe ni mtu ya serikali, panga, ujipange hapo. Jipange hapo. Ujipange hapo. Alafu mimi mnasema niko na haraka. Yeah, ndio, hata kama nimeitwa na Wakorino. Nyinyi kama mngenipanga mimi, nyinyi mmezoea kupanga viongozi. Viongozi wanapenda hapa Kilgoris. Mlipanga rais wetu wa nne Uhuru Kenyatta, anashindanga hapa. Anakuja kupumzika hapa, iko mzuri. Rais wetu William Ruto mmempanga. Mimi kwani mtanipanga siku gani? Sasa kama mlikuwa mmenipanga, si ningekuwa hapa? Sasa ningekaa, hii maneno yote mmeleta tuongee jikoni pale. Pale jioni tunaongea tukiongea. Sasa hata mimi vile mmepanga mkubwa wangu, mmepanga Uhuru Kenyatta, sasa mkinipanga si mtakuwa na faida kubwa. Siku ile rais hayuko, mimi ndio niko. Sasa mambo yenu itatembea kutoka pande hii, kutoka mbele, kutoka nyuma. Nyinyi watu ya Kilgoris, kwani mko na shida gani nyinyi? Nyinyi mko nafasi ya kimataifa ya kupanga mambo yenu. Hiyo mnalia usijui nini, sijui nini, hiyo ni mambo ya jikoni, ya jioni pale pale. Sababu sasa mambo ingine mniuliza hata siwezi sema hapa. Hii watu ya magazeti wananifuata kila pahali. Sasa nikisema ile tutamfanyia, wanasema huyu mtu anasema wafanyiwe kwa sababu rais anakaa pale. So hii mambo ingine tutapanga na nyinyi jioni na usiku.